Nyumba safari hii nataka nitoe kitu. Nikiotesha hapa ikiota hii. Kila mmoja Mpemba kajenga, Mpemba kajenga. Na vyumba vingapi? Silete uhewu.
Choko kweli mwanangu.
Nani choko? Ah, boya mwenyewe choko mwenyewe.
Hapo nimetoka.
Kabla sijasahau, wewe mwenyewe.
Nimetoka. Jenga nyumba yako mwenyewe.
Hii ramani ya nyumba yani nimetoka na Oleban.
Sasa wangu kwa wapi ningie?
Acha. Kwanza umefuata nini hapa?
Hapo takupa story mwanangu. Yule mkeo sikanipelekeza mwanangu mkeo. I'm to message I love you.
Akutumia message yeye atakuwa na wazimu.
Mesa mbaya. Mkasho.
Wewe Hadija mimi namjua vizuri, hawezi kukutumia wewe message bwana. Sema wewe yule mwanamke wako ndo kikande yule, kikande kama samaki wa baharini wale. Wana midomo mirefu kama chuchungi. Wakiona tu ndoano imepita amedaka, amedaka, mke wako anadaka daka.
Nakwambiaje? Wewe ni kijana mwongelewe. Hapa tuko na mpango mpya. Nitakucheki baadaye.
Lini?
Leo.
Nyo, yule pale anamjua Bahati Zigo tu, ndo wewe anakujua.
Wewe ulijua mimi nimeenda naye guest ili.
Hii yule mwoga guest yule akiona nyumba tu nyeupe anajua guest, haingii.
Angiwa, nimeenda naye guest, nimelipiga piga miti.
Wa?
Nilipiga miti ya shamba yote, miti ya shamba nimelipiga.
Wewe kumbe umempiga miti na kati mimi mke wako nimempelekea moto.
Ah, umefanyaje?
Nimempelekea moto.
Ayo, bora koni mkango peleka moto.
Nimemgo.
Mkango anagopa sana kuongona magari.
Sio na magari. Ili buya kweli nimemkaza mkeo.
Ah, wewe mfika nati. Mkango kazi kama kitanda, kazi kidogo.
Akazwi. Wewe mwenda azimu kweli na kati mke wako mimi kanipa mahaba.
Sisi mkombe Bi Hadija.
Kanipa mahaba.
Maba ndo nini? Toka zako uko kwa ragi.
Mke wako kanipa.
Sikiza mimi Bi Hadija nimeenda na guest mwanangu. Yule Hadija na kovu hapo.
Haya.
Ana kovu. Kumbuka vizuri ana kovu hapo mwanangu, mtu ana kovu hapo. Analia mtoto. Mtoto akasema yake mwanangu weka mwanangu. Ah, inauma mwanangu.
Sasa na mimi ndo nakupa ukweli. Wewe mke wako sio unamuita Mwanaidi?
Ndio andike cheche.
Sasa unajua hilo jina la kicheche kampa nani?
Nani? Ah, kwa Kiliongo mimi sasa kwa redio ile jina kapewa.
Alafu mke wako katika maisha yake ana chupizi.
Ah. Chupi mbili hizi.
Kuna moja ina mkanda hapa imechanika.
Ah, kama kweli hivi.
Nilichana mimi. Kweli sasa nakurudishia nini?
Wewe unajuaje?
Kwani wewe umejuaje mke wangu kama ana doa?
Ah, wewe bwana utakuwa mchungulia kwa mkao.
Wewe tia pombe.
Mchungulia kwa mkao. Kwa mchungulia mkao.
Ah, wewe mapango unapeleka.
Ah, wewe mchungulia kwa mkao.
Mapango unapeleka.
Wewe mchungulia kwa mkao.
Nimemchungulia na wakati wewe si pia umemchungulia mke wako tumechungulia.
Ilikuwaje? Ilikuwaje kwanza? Ilikuwaje?
Na wakati tumechunguliana.
Umechukia nao?
Wewe umemchungulia na mimi mke wako nimemchungulia.
Ah, mkome kanipa.
Na yeye pia kanipa, sikanipa kaniona imani kwa sababu sio vice versa, mke wako tena mtamu ananoga.
Kwa vice versa. Ah, mkako mtamu kwa.
Anakatika.
Ah, katika.
Ndio.
Sangona kwa mkako sababu anajua kunikatikia kila siku sasa tukuonyeshe. Bora kweli.
Na nitamgonga kila siku mke wako, si anapenda hela yule.
Na mimi namgonga mkako anapenda ugali tu.
Gari, wewe uni watakuja kumkatia steam zangu. Mwanamke mwenyewe yule kwanza hana hips. Mwanamke wake hana hips.